Wama kana ata'u rabbika mahdhuran, wala haikuwa fadhila, yani zipoa yale Mwenyezi Mungu aloapa waja, basi haikuwa zipoa za Mola wako mlezi mahdhuran, zenye kuzuilika. Mwenyezi Mungu akiamua kukupa hakuna mtu atakwenda kuzuie. Mwenyezi Mungu akiamua kukubariki hakuna mtu aweza kufanya mjadala. Angalia pinga, Mwenyezi Mungu akiamua kutoa kukupa atakupa tu. Mwenyezi Mungu haangalii sura katika kupeana, wala haangalii kabila, wala haangalii rangi. Ataa za Mwenyezi Mungu zikija humpatia yule ambaye kwamba amejaliwa kumpatia. Yahabu liman yasha inatha, humpa hiba za waja anayemtaka akampa wana wa kike, wa yahabu liman yasha dhukura, anayemtaka akampa wa kiume, au yuzawiju dhukrana wa inatha, au akampa wa kike na wa kiume, akampata wa kiume na wa kike akamtanganyia. Wa yaj'al liman yasha aqima, na mwingine asimpe kabisa. Na hakuna mtu atapeleka koti tukafanya maandamano. Hatuwezi tukatoka sema haya maskini tufanye maandamano, twendeni mwandani tukawaseme haki yetu, mbona Mungu hajatufanya matajiri? Kwa hiyo haki yetu, haki yetu tufanye maandamano kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi tajirika kwa kuuza makoma, maembe, nazi, kwa kuuza michicha, ametajirika. Yeye haina ujanja, na wewe ukaandama hatua zake hutajirika. Kama basi na mimi nitafungua mchicha wangu ama nitafungua samaki wangu. Wangapi uza samaki na hawajatajirika mpaka sasa? Kwa sababu ile ni ataa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unzur, Mwenyezi Mungu asema tizama, angalia, kifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Hapa tutakana tutie akili sana. Mwenyezi Mungu asema tizama vipi alipofadhilisha baadhi juu ya baadhi, na kusema kaifa faddalna al-aghniya ala fuqara, vipi tumefadhilisha matajiri juu ya maskini. Fadhila za Mwenyezi Mungu ziko tofauti, haziangalii utajiri na umaskini. Huenda mtu akawa tajiri na mwingine maskini, lakini yule maskini ana watoto, ule tajiri atamani watoto. Kwa hiyo Mungu amempa, amemfadhilisha huyu tajiri kwa maskini, lakini akamfadhilisha maskini kwa ule tajiri. Ule maskini akawa na kitu ambacho kwamba tajiri ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu. Wala al-akhiratu akbar darajat. Angalia, amefadhilisha wema akawapa na waovu akawapa. Hakubagua Mwenyezi Mungu pia katika kutoa. Muovu akampa na mwema pia, lakini akhira, wala al-akhiratu akbaru darajat. Lakini na akhira kuna kule akhira kuna nini? Kuna daraja zilizokuwa kubwa zaidi. Wa akbaru tafdila, na kuna fadhila zilizokuwa kubwa zaidi, watapewa wema tu. Angalia Mwenyezi Mungu amchukia muovu, anayemuasi, anayemkataa, akampa mali, akampa magari, tena hampendi. Hajui anayekupenda peponi waona atakupa nini. Anayemchukia amemfadhilisha vile na kumwasi kote. Wewe ambaye kwamba ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amekuandalia nini? Amekuandalia akbaru tafdhila, amekuandalia fadhila zilizokuwa njema zaidi, zilizokuwa nzuri zaidi. La tajal ma'a Allah ilaha. Basi baada ya kujua fadhila za Mwenyezi Mungu, baada ya kujua neema zake, baada ya kujua Mwenyezi Mungu akupenda, baada ya kujua Mwenyezi Mungu akutambua, basi ewe mja, la tajal ma'a Allah ilahan akhara, usijalie pamoja na Mwenyezi Mungu ukamweka Mungu mwingine.